Karibuni sana. Na somo letu la wiki hii lilikuwa linasema jinsi ya kumfanya mwanaume wako akuoe. Na pale juu niliandika kwa upana kabisa kwamba haya ni maamuzi magumu sana na usiyachukulie kwa wepesi. Si ndio? Ndoa ni kitu kikubwa. Kama utafikiria ni sherehe, it's okay. Sherehe ipo au ikiisha, baada ya sherehe kuna maisha. Kama utaolewa kwa sababu uwaonyeshe marafiki zako wewe ni mzuri sana, umechaguliwa, umeolewa, upo katika ndoa, unaheshimika, baada ya hiyo heshima utarudi tena katika ndoa, maisha yanabidi yaendelee huku. Kama utaolewa kwa shinikizo labda wazazi, familia, ndugu wanakusukuma, wenzako wote wameolewa, hujaolewa, utaolewa kwa pressure hiyo, then jua kabisa huko katika ndoa hutaenda kuishi na wale wanaokupa hiyo pressure, utaenda kuishi na mwanaume. Kwa hiyo kama utaolewa kwa baadhi ya vitu vitakavyokusukuma wewe uolewe na sio wewe mwenyewe kuhitaji, inaweza ikaja kuwa ndoa ngumu sana kwako. Kwa hiyo haya ni maamuzi magumu kuyachukua. Usiyachukue tu kwa sababu eti kwa mambo mengine yasiyohusiana na maamuzi yako. Pengine umri ukakuamulia kuingia katika ndoa, labda umri wako mkubwa, unadhani muda unaenda, inatakiwa uolewe, pressure ile, utaolewa kwa sababu ya umri, lakini hautaolewa kwa sababu ya utayari wa kuishi maisha ya ndoa, Kwa hiyo lazima uwe tayari katika namna kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo ni maamuzi magumu. Sasa tuende moja kwa moja kwenye kipengele cha kwanza. Mtanisamehe sana, nitaongea kwa ufupi sana kuhakikisha video hii ndefu kama nilivyosema. Kwa hiyo pay attention hapa, si ndio? Leo nataka niongee mjisikie tupo pamoja. Sawa? Yaani tupo pamoja. Haupo mbali na mimi, mpo karibu. Na naongea na wana group. Leo sitaki kuongea kwa in general kwa watu wote. Kipengele cha kwanza tulisema ili kumfanya mwanaume wako akuoe, lazima uhakikishe uko tayari kwa ndoa. Kwenye group nilielezea vizuri jinsi ya kuwa tayari kwa ndoa. Kuna mambo mengi sana nilielezea hapa, nitaongea kwa kifupi sana. Uko tayari kwa ndoa. Lazima uelewe kwanza mama, wazo mama ama kitu mama cha msingi, ndoa ni kitu gani? Baada ya kuielewa ndoa ni kitu gani, sasa reflect, uko tayari kuyaishi hayo maisha ambayo ushayafahamu ndoa ni kitu gani? Mfano, nitaongea kitu tofauti na nilichokiongea kwenye group. Mfano, umeenda kuolewa, unaanza kupangiwa mavazi ya kuvaa, kitu ambacho pengine hujawahi kuaspect kuona inaweza ikawa kwa namna hiyo. Unaolewa, unaanza kupangiwa muda wa kutoka. Ukiolewa, kikawaida maisha yako unaenda kushare na maisha ya mwingine, na kikubwa zaidi, kwa sababu wewe ni mwanamke, utaenda kuwa msaidizi wa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atatangulia, utafata yeye, atakuwa anapanga zaidi kuhusiana na nini unatakiwa ufanye. Uko tayari, si ndio? Lakini ndoa inahitaji nini? Hapa hapa katika hii hakikisha uko tayari kwa ndoa. Ndoa inahitaji kitu gani? Inahitaji utiifu, usikivu, unyenyekevu, upendo, heshima. Ina mambo mengi sana. Are you ready? Ndoa inahitaji uwe na mwanaume mmoja tu. Uko tayari? Ndoa inahitaji uwe mkweli. Uko tayari? Ndoa inahitaji kuna baadhi ya mambo uyaache ambayo unayafanya sasa. Uko tayari kuyaacha mambo hayo? Ndoa inahitaji kuna mambo uyafanye ambayo kwa sasa pengine unafikiria ni ya uvivu sana kufanya, hauwezi kuja kufanya. Uko tayari kuyafanya hata hayo mambo ambayo wewe unafikiria huwezi kuyafanya? Kwa hiyo ili kujua uko tayari ni lazima ureflect, uielewe ndoa namna ilivyo na useme niko tayari kuyaishi haya. Sasa kama utaingia katika ndoa kwa sababu ya shinikizo la watu wengine, ina maana kuna mambo katika ndoa hutaweza kuyaishi kwa sababu ulitaka lile joo, ulitaka ule ufahari tu wa huyu kaolewa. Kwa hiyo utaolewa na kuupata ule ufahari, lakini hautaweza kwenda kuyaishi hayo maisha ya ndoa kwa sababu sio uliokuwa unayahitaji. Wewe ulihitaji lile jina. Sasa hapa mimi nazungumzia utayari wa kuhitaji hivyo vitu. Kuna watu mpaka kesho wameolewa lakini hawajakuwa tayari. Maana yake ki mentality walidhani wako tayari, lakini kumbe walikuwa tu wanataka kile cheo cha huyu ni mke wa mtu, kuwatambia wengine na kujionesha kwamba okay, I'm good, ndio maana nimechaguliwa mimi kuolewa, lakini hakuwa tayari. Ndio maana unakuta ndoa nyingi zina migogoro, fanya hiki sitaki, fanya hiki sitaki, kaolewa, lakini mambo mengine bado hayaachi. So are you ready kuachana na vitu ambavyo havitakiwi katika ndoa? Lakini uko tayari, hakikisha uko tayari mwanangu, ni ukishaijua ndoa inatakiwa ifanywe vipi ama nafasi yako katika ndoa ni ipi, anza kuishi nao, anza kuishi sasa hivi hiyo nafasi. Sawa, haja kuoa ni boyfriend wako, lakini anza kuakisi yale maisha ya ndoa from now. Vijana wengi wanasema, wanawake wengi wanasema nasubiri niolewe ndo nitulie, na wanaume nao wanasema nasubiri atulie ndo nimuoe. Tunapishana hapo kona. Wewe unasubiri uolewe ndo utulie, mwenzako anasubiri utulie ndo akuoe. Kwa hiyo mnajikuta mnachelewa kuoana kwa sababu mwenzako kila akikuangalia anakuona kama haupo tayari kwa mke. Huyu akiwa mke wangu atanisumbua, huyu akiwa mke wangu. Wewe mwenyewe unaliaffect, unaona hajanioa bwana. Akinioa ndo ataweza kunipangia masharti. Hajanioa ananipangiaje masharti? Kumbe vile vitu kwa mwenzako vinamata sana.
Akwambii tu, lakini ndio vinazidi kumfanyia maamuzi ya kuona wewe sio mwanamke sahihi kwake. Leo umefanya kituko hichi, kesho kituko hichi. Wewe uko uhuru kwa sababu unaamini kama nataka mimi niachane na kila kitu inabidi anioe. Kwa hiyo mwenzako anataka uachane na kila kitu ndio afikirie kukuoa. Kwa hiyo uko tayari, maana yake sasa pia utaachana na hivyo vitu na kuanza kufuata yale matakwa yake ama kuanza kuishi maisha hayo kama mke. Sasa hii ina maana yake uko tayari sasa hii kama una sacrifice pia muda wako. Invest time kwamba okay, nafanya hiki kitu kwa manufaa haya. Then hata ukisema imeshindikana tutakuelewa kwa sababu ni kweli ulijaribu kadri ya uwezo wako na kweli imeshindikana. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuhakikisha uko tayari pia usiwe na mwanaume mwingine zaidi yake yeye, umsikilize yeye. Lakini pia hakikisha uko tayari kwa ndoa. Maana yangu pia mwanzo wakati unaanza ya mahusiano na huyu mtu, maybe umeenda ukawa umechelewa, lakini nataka tu uelewe ili ufanye upya. Mwanzo panamata sana katika msingi mnapoanza mahusiano, kile kitu kinamata sana, kwa sababu pale ndipo mtakapoanza kuelewana sasa kwamba wewe unaingia katika mahusiano kwa lengo gani, kwa dhumuni gani, nini kimekuvutia katika mahusiano. Kuna somo niliweka YouTube, unaweza ukalitafuta baadaye, linazungumzia mambo matano ya kuzingatia kabla hujaingia katika mahusiano. Hilo litakusaidia sana. Yes, hilo litakusaidia sana, si ndio? Sasa hapa wakati mnaanza mahusiano lazima pia uakisi kitu unachokitaka. Mara nyingi watu wanashindwa kuelewa. Unaweza ukaingia katika mahusiano kwa sababu ya starehe tu, kwa sababu ya pesa tu, kwa sababu ya jina tu, kwa sababu ya malengo mengine tofauti na ndoa. Alafu baadaye ukabadili maamuzi ukasema unataka kuwa na ndoa. Sasa itategemea na mwenzako bado pia naye atataka ndoa. Kwa sababu huyu huyu ndo mliingia katika mahusiano kwa makubaliano tofauti na ndoa. Kwa hiyo ndio maana unajikuta pale unataka ndoa, akifu mwenzako anasema hata kwa mazingira nilokutana na huyu na kwa maisha niloishi na huyu, huyu sio mwanamke wa kumuoa. Pengine sawa ulikuwa ni mwanamke unayejiuza, alikununua, mkazoeana, mkaanza kupendana nini nini, lakini mazingira yenu yakawa ile njoo, akijisikia hamu kapiga, muondoka kapiga. Baadaye ukaja kuona maisha sasa paka lini, kesi kunaenda geto ananigonga naondoka, naenda geto ananigonga naondoka, mimi nataka kuolewa sasa. Wewe unabadili mawazo, lakini mwenzako mawazo yake bado yamebaki kwamba wewe ni mwanamke yule wa mwanzo. Kwa hiyo ndio maana hapa nikasema hakikisha unakuwa na mmoja, kwa maana utakuwa makini kusema okay, kama ni huyu mwanaume wangu sasa nataka naye tufanye kitu na yeye, na yeye anielewe kwamba mimi nataka kuwa na yeye. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo kuanzia mwanzo anzeni kuzungumza, anza kumuonyesha na yeye aingie na wewe katika mahusiano akielewa mentality una lengo gani kwake. Kwa hiyo jitahidini sana jamani, hapa mwanzo kwenye foundation hapa msipazalau. Kuna watu tunaishi leo tulipo katika mahusiano yetu tunalalamika, mwanaume wangu hatulii, mwanaume wangu kicheche, mwanaume. Lazima pia ukumbuke mwanzo makubaliano ya kuingia katika ndoa, mahusiano yalikuwaje? Pengine hamkuwa serious katika namna yeye aachane na kila kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo leo hii umebadilika, umekuwa serious na yeye, mwenzako hajabadilika kuwa serious katika namna kubwa. Kwa hiyo mwanzo ni mzuri sana. Even if umechelewa, unaweza ukaanza sasa hivi kuweza kuakisi. Huku mbele utaona vipengele vingine vya kufanya ambavyo vitakusaidia kumwakisia mwenzako aone upo serious naye kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Nimeidadavua kidogo kuelewesha utayari upo katika namna ipi. Kwenye group niliongea tofauti na hapa nimekuongeza vitu ambavyo sijaviongea kwenye group. Hiko kilikuwa ni kipengele cha kwanza, hakikisha uko tayari kwa ndoa. Twende kwenye kipengele cha pili. Wasiliana naye jinsi unavyojisikia na unataka nini. Sasa hapa ndio ile niloisema ile kama mwanzo. Hii haisitoiongea sana kwa kirefu. Si ndio? Hakikisha unawasiliana naye jinsi unavyojisikia na unataka nini. Sasa hapa pana msingi sana kwa sababu mawasiliano ndio njia pekee ya kuelewana. Hii nasema, natolea mfano mmoja. Unataka nini? Kuna baadhi ya wanaume wanajua wanawake wanataka pesa. Kuna baadhi ya wanaume wanajua wanawake wanataka kufikishwa kileleni. Yaani mwanaume anajua huyu yupo na mimi kwa sababu namfanya vizuri. Huyu yupo na mimi kwa sababu nampa pesa. Huyu yupo na mimi kwa sababu nipo na jina. Kwa mawasiliano yako yanaweza yakawa kwa yale zile lugha zetu zinaweza zikaa katika body language, zinaweza zikaa katika maneno, zinaweza zikaa katika uhitaji, zinaweza zikaa katika namna tofauti. Lakini hakikisha unawasiliana naye jinsi unavyojisikia na unataka nini. Kwa hiyo sio lazima tu umwambie kwa mdomo, mazingira pia yanaweza yakawasilisha unachokitaka kwake. Mfano, mwanamke anaomba sana pesa. Tunamuelewa mwanamke anataka sana pesa. Ile inaenda kujenga kwa mwanaume kwamba huyu ni mwanamke wa aina gani na anataka nini kwangu, na ata apply kitu anachokitaka. Nikwambie kitu kimoja ambacho tunaweza tukakipinga lakini cha ukweli sana. Hakuna, ama hata kama wapo ni 1% katika 100, lakini 99% wanaume hawapendi kuoa mwanamke anayependa pesa. Hakuna mwanaume anayependa hicho.
Kwa hiyo kuomba pesa, kwa mfano, unahitaji pesa kwa mwanaume, lazima uwe makini sana pesa ni ya nini. Kwa sababu mwanamke ama mke akiombaga pesa kwa mumewe, pesa inakuwa na taarifa. Pesa inaweza ikawa na manufaa kwa mumewe pia. Kwa hiyo lazima ujue unaomba pesa ya nini. Naomba pesa niende saluni. It's okay, kupendeza kwako ni tunu kwangu. Mimi napenda pia upendeze. Lakini kuna watu wanaomba pesa ambao hazina taarifa. Anakwambia tu mimi na shida 300,000. 300,000. Na mwanaume anaona mimi hapa nimpe 300,000. Na mimi nadaiwa kodi ya nyumba. Na mimi nadaiwa watoto shule. Na mimi anaona uanze kufikiria juu yake. Na kumbuka mke ni msaidizi wa mwanaume. Kwa hiyo wewe haufikirii matatizo ya mwanaume, unaanza kufikiria matatizo yako na unahitaji kuelezea. Sometimes mwanaume unamkuta yupo katika matatizo, unampa tu pole. Hey, pole pole mpenzi wangu. Sasa tunafanyaje kuhusiana na ile shida nilokuambia? Pia mwenyewe nilikuwa na shida hapa. Ana matatizo na unamuongezea hayo matatizo yako kwamba ya kwake yaendelee kuwa yake, lakini ya kwako inabidi yaishi. Unajua hayo ni mawasiliano hayo. Hiyo ni taarifa inaenda kwa mwanaume, taarifa inaenda kwa mwanaume ambayo wewe unaweza usiione, lakini mwanaume anaiona hiyo. Kwamba okay, huku ndo maisha yatakuwa hivi. Ni kama unampa taarifa vile ya maisha yalivyo. Kwa hiyo mwanaume naye anaanza kufikiria okay, sasa maisha yatakuwa hivi. Sasa ni mwanaume gani anataka hayo maisha yaendelee katika ndoa? Hakuna. Kwa hiyo mwanaume ataona kabisa huyu nipo naye kwa muda mfupi kulingana na haya maisha anayoishi, mimi kiukweli sito yaweza. Si ndio? Unataka nini? Kwa mfano unataka hela. Hapa pana kwenye unataka nini? Unataka pesa. Lakini unataka pesa nini? Mume wangu, nilikuwa na shida ya kiasi fulani. Nataka tufanye biashara. Tufanye. Hakikisha unafanya vitu vina reflect na nyinyi kwa pamoja. Even if ni kwa ajili yako, lakini muonyeshe kwamba hiyo faida pia inamletea na yeye pia. Nilikuwa nataka pesa, kuna biashara fulani nataka nifanye hapa, itatusaidia kufanya hiki na hiki na hiki. Umeona? Bado mambo unayotaka yeye ayafanye kwako, bado unataka kumuonyesha kwamba yanarudi pia kwake. Kwa hiyo tujitahidi sana hapa katika kuwasiliana jinsi tunavyojisikia na tunachotaka. Lakini unajisikiaje? Sasa twende katika emotional. Si ndio? Labda kihisia unajisikiaje na yeye? Kuna ile mpenzi wangu nimekumisi, sijakuona siku mbili tatu. Yaani umenimisi tu. Kwa hiyo tuonane. Naomba mnielewe vizuri, naenda mbali. Ni vitu ambavyo nyinyi mnaweza kuona kwani kumisi vibaya, lakini inamaanisha unachojisikia. Unajua mpenzi wangu, mimi nahisi kama kwa huu muda uliofika, nadhani ni vyema nyumbani tukafahamiana familia na mimi kwetu wakakujua na kwako wakanijua, kulingana, unajua sisi ni binadamu, naweza nikaja siku kwako nikaugua ghafla ama nikapata matatizo, itakuwa ni haileti taarifa nzuri kwa familia wakijua kalala kwa mwanaume kapata matatizo, au hata kwako unaweza ukapata shida kama hawajanifahamu mimi pia naweza nikahukumiwa mimi ndio moja ya watu waliokusababishia wewe kupata shida. Kwa hiyo nadhani unamuelezea namna unavyojisikia kwamba I'm not comfortable with this. Nadhani tuna haja ya kufanya hiki kitu. Kwa hiyo bado pia unamuelezea unavyojisikia katika namna ya pana. So unajua mimi najisikia kama unipendi, yani unipigii simu tokea asubuhi, hujanitumia message tokea nimekujibu. Yaani mambo yako unadai mambo ya message kweli? Ikiwa hata ukienda kuolewa unaweza usitumiwe message. Ndoa unaolewa na wapo uliza watu kwenye ndoa. Mume akitoka kuonana naye ama kuwasiliana naye ni mpaka anaporudi ndani. Kwa hiyo kuna mambo makubwa pia ya kuweza kuyafikiria na ambayo ndio unaweza ukawasiliana na mwenzako namna unavyojisikia. Huo ni mfano tu mdogo nimekutolea. Kwa hiyo lazima pia umuelezee mazingira. Hapa kwenye kujisikia nataka upanue kidogo. Uelezee yale mazingira. Kwenye group niliongea tofauti na hapa naongea tofauti ili nikupe faida kubwa zaidi. Muelezee jinsi unavyojisikia kulingana na mazingira yake. Mimi nafurahi sana kuwa na wewe, ni mwanaume wa pekee, ni mwanaume ambaye unajali maisha yangu, unajali familia yangu, unajali ndoto zangu. Unampa hicho kichwa cha namna nzuri unapojisikia. Sio mimi najisikia vizuri sana nikiwa na wewe, yaani nikiwa na wewe yani naona dunia yote ni ya kwangu. Unaona mambo yako ya kitotototo, muelezee mambo kwa upana ili naye aanze kuchukua kwa ukubwa kwamba okay, mimi najisikia hivi kwamba mimi ndio kila kitu kwake, mimi ndio okay. Muelezee unavyojisikia katika namna hiyo na haone unachokitaka. Unachotaka ni nini? Unachotaka ni yeye hawe na wewe for the lifetime, maisha yako yote. That is what you need. Unahitaji awe upande wako, awe bega lako, awe mwili wako, muwe mwili mmoja. Hicho unachokihitaji. Na hichi unaweza ukakionyesha pale pindi yanapotokea hata magumu.
Ama atakaposhindwa kuyafanya yale unayotaka. Sometimes umemwomba hela, hana, unaweza ukareact katika namna ya kususa, kumchunia, kumnunia, kutompenda. Inaonyesha kabisa wewe kwangu unataka pesa, ndio maana nikiwa sina pesa haunifurahii. Wewe kwangu unataka attention, ndio maana nikifukuzwa kazi haupendi. Ama ndio maana kama mimi msanii, ama kama nikikosa kitu fulani unakosa appetite na mimi, unakosa kwa interest na mimi. Maana yake wewe unitaki mimi, unataka hivi vitu vilivyonizunguka. Kwa lazima uwe makini sana pia kumuonyesha unachokitaka ili asione unachokitaka kiko nje na yeye. Naongea kwa kifupi sana ili uweze kuelewa. Nadhani pia hapo umenielewa vizuri sana. Maana mambo bado ni mengi, si ndio? Kwenye group pia nimeongea mambo mengi sana. Lakini pia nikazungumza jambo muhimu sana. Kuna malengo ya watu wanavyotaka na wanavyojisikia. Ili naligusia kwa kupita tu. Mwenzako anataka kuwa na wewe kwa sababu anataka watoto. Ama wewe unataka kuwa na yeye, si ndio? Hili niliongea hapa, si ndio? Pia ni muhimu kwenu wote kuambiana matarajio yenu. Kila mmoja wenu amwambie mwenzake. Sasa hii nikaongea pia, hii niliongea kwa upande wako, lakini hapa kwenye group niliongea na mwenzako pia, anaweza akakwambia matarajio yake. Unataka kuwa na yeye kwa nini? Ndio ile niliyosema pale, malengo yenu. Unaona wapi? Niwe na wewe for the lifetime. For the lifetime maana yake lazima mje kuoana. Si ndio? Mwenzako atakwambia naye pia anachotaka, anataka watoto. Ili muhakikishe mnakaa katika mfumo mmoja, watoto hawezi kupatikana sasa hizi. Hem, tufikie hatua hii kwanza. Nikizaa sasa hivi alafu bila ndoa, nahisi kama si unajua wakati unajua tu mnapendana, mnaelewana sana kuliko mkifarakana. Unajua hebu angalia maisha ya wengine. Unajua wanazaa nje ya ndoa, mambo yanakuwa hivi. Lazima uwe na points za kuzungumza hivi vitu. Ili muweze kuelewana mnataka nini na mwenzako anataka nini, wote muwe katika njia moja. Pengine mnaweza mkashangaa muoane kwa sababu mwenzako anafikiri anachokifikiria yeye ni tofauti na anachokiwaza yeye wewe. Kwa anagundua wewe na yeye hampo katika mlengo mmoja, kwa hiyo hana haja ya kukuoa kwa sababu mnawaza tofauti. Kwa hiyo lazima hapa nimeongea mambo mengi pia yashike, kumuelezea mwenzako unachojisikia, sio tu hivi, namna pia hata na mazingira. Hapa ya tatu, zungumza ndoa katika mtazamo chanya. Sasa hapa nitaenda pia tu haraka haraka. Wakati wowote unapotaka kutazamia ndoa za wengine ama kutolea ndoa za wengine mifano ama kutolea maisha ya ndoa mfano, tolea katika namna nzuri. Sio wewe ndoa za siku hizi, yani mwanaume mtu anakuoa lakini wewe anakuchiti huyo, yani mimi nakwambia kaka kaka wewe. Yani ndoa kwako wewe ni vita. Yani ukielezea ndoa ni vita, mwenzako anaona kabisa ndoa wewe uielewaje. Si unanielewa? Kwa hiyo ile inamfanya pia mwenzako aone kwamba okay, huyu akili yake ya ndoa ndio inamtuma hivi. Kwa hiyo mimi nikimuoa hatobadilika, akili yake itakuwa ni hivi hivi, anasalitiwa, haheshimiwi. Mwenzako anakosa kuwa comfortable na kuhisi anatakiwa kuingia katika ndoa na wewe. Kwa hiyo zungumzia ndoa katika mitazamo chanya. Ndoa ina faida nyingi sana, kubwa sana, tofauti hata na ile jambo tu la sherehe. Si utanielewa? Kwa hiyo yazungumzie makubwa katika namna hiyo. Kwa maana watu wakioana ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwanza inaenda kusaidia kutulia, kutuliza akili, unakuwa na utulivu mzuri, unakuwa na mwenzako wa kukusaidia. Izungumze ndoa katika upana mkubwa na katika positive way, katika faida mtu anaweza kuzipata katika ndoa, na unavyotamani faida hizo ziwaangukie pia na nyinyi. Sio tu uzungumzie ndoa katika migogoro. Hii nimeongea sana katika group na bado itajirudia rudia tu katika namna ile. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuizungumzia ndoa katika positive way ili kumfanya mwanaume aone una upeo gani juu ya swala zima la ndoa. Una uelewa upi juu ya ndoa. Si ushanielewa? Na pia umtamanishe aone da, nikimuoa mwanamke hamna shida hapa, hamna matatizo hapa. Sometimes inatokea changamoto katika ndoa za wengine. Jitahidi kuapply kama ni ndoa yako. Mtu akikuletea, yani bwana umefumaniana bwana, kamfuma mume wake na nini na nini na nini na nini. Wewe usidhani wanaume siku hizi, yani nakwambia. Anza yeye kamfuma, Sasa hapo ilibidi aongee naye. Unajua katika ndoa mambo kama haya yanatokeaga. Cha msingi unamweka mume wako chini, unaanza kumuonesha mume wako darasa ili naye reflect kuona kwamba okay, kwa hiyo mimi nikimuoa afu nikikosea atakuwa ana njia nzuri za kuweza kutatua changamoto za mahusiano. Unaanza kuapply hivyo vitu, lakini sio kwa matukio yametokea kule unaanza kumtisha na mwanaume kwamba yani mimi nikija kuolewa, hey, ole wake wewe mwanaume anifanyie mambo ya kishinda, yaani kwamba tutauana huko ndani. Yaani nitamchinja mtu. Mwanaume na mwanamke ataniua. Nikimuoa huyo ataniua. Kwa hiyo ni lazima pia uongee in a positive way, kumuonyesha namna ya migogoro inavyotatuliwa katika ndoa. Ndoa kuna wakati inatokea migogoro, ndoa kuna wakati inakuwa na furaha, inakuwa na huzuni, lakini kwa pamoja mnaweza mkashikana na kuyashinda. Kwa hiyo ongea katika positive way. Bado yako mengi sana kwenye group, nimeandika mengi, unaweza ukaendelea kwenda kuyangalia. Lakini kikubwa Ongelea ndoa katika mambo mazuri. Nimeelezea kwa uchache tu hapa kidogo. Cha nne, mfanye ajisikie kama yeye ndio kila kitu katika maisha, ama kila kitu ambacho wewe unakijali katika maisha. Pia nitaongea kwa kifupi kwa sababu upo wazi zaidi. Maana yake ni nini? Utamsikiliza, utamheshimu, utamjali, utampenda, utamfanyia vitu ambavyo yeye pia anavipenda, utamheshimisha kwa wengine. Si ushanielewa? Kwa hiyo hiyo itamuonyesha wewe kwamba upo kwa ajili yake na yeye ni kila kitu kwako. Kwa hiyo yeye anakuwa first priority, yeye atakuwa ni kipaumbele kwako. Inapokuja swala fulani na yeye, yeye ndo anakuwaga anafanikiwa. Na even if utachagua tofauti na yeye, lakini bado pia utamshirikisha yeye katika kuchagua kitu tofauti na yeye. Kuna ile mke wangu usifanye hiki. Ah, usifanye hiki kwa nini bwana? Wewe kwa nini leo umeamua kufanya bila yeye kumshirikisha? Umeamua kufanya hichi bila yeye kuparticipate. So even if yeye hataki hicho kitu na wewe unataka kufanya kitu fulani, bado pia mshirikishe katika maamuzi. Bwana mume wangu, unajua mimi nahisi ukifanya hiki kitu faida yake itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Muonyeshe na umuhimu. Na hata wakati mwingine unafanya, lakini fanya pia kwa shingo upande. Mama, mume wangu mimi sijisikii comfortable kabisa kufanya hiki kitu kwa sababu hujaridhia. Hebu naomba ufungue moyo wako. Unajua sina amani, hata kama nafanya hiki kitu kama wewe hujakikubali, hujakibariki, bado sina furaha. Unajua ndio kama baba. Si ndio? Kwa hiyo usikasirike mume wangu. Ni vitu ambavyo bado nakuhitaji wewe na kutegemea wewe uendelee kunifundisha katika hivi vitu. Sasa wewe ukiwa umekasirika, nani atakuwa akibega bega na mimi? Muonyeshe kwamba yeye bado anauhitaji au unamhitaji aendelee kuwa katika maisha yako. So ile kwa sababu ushapata vikazi vyako na unaingiza pesa, siombi la anilishe ni vishi. Achana naye. Endelea kumshirikisha na kumuonyesha ana umuhimu katika maisha yake. Pia tenga muda kwa ajili yake, tenga muda kufanya vitu pia anavyopenda. Usiwe busy kiasi cha kwamba kumuonyesha kuna vitu vingine ni bora kuliko. Yaani mimi nimerudi kazini nimechoka, bado unaniambia tena nifanye vitu gani? Ah, hiyo tena kama kutesana sasa tena. Ina maana hiyo kazi ndio tunakuja kuambiana hadi kazi yako ndio bora kuliko mimi. Kwa hiyo wanaume tuko very sensitive, hatuzungumzi tu, lakini wanaume tunaelewa sana taarifa zenu hizi za maisha. Kwa hiyo muonyeshe ana umuhimu yeye kiasi gani kwa namna kama hiyo. Najitahidi kuongea mambo ambayo sijaongea kwenye group ili niendelee kupa faida, kwa sababu ya kwenye group yapo hayabadiliki. Kwa hiyo unaweka kwenye group na unaongezea ya kwangu. Kwa hiyo wanaume tunapenda sana kujisikia kama wafalme. No matter sometimes tunakununia, lakini tunakununia tunajisikia vizuri vile unavyotuambia mume wangu sina furaha kwa sababu umekasirika. Tunaona tujibu message lakini tunaona yes. Tofauti na kwamba tumekasirika afu na umekula buyo kwamba kwa nini umekasirika? Haya najua si wapo wengine, si wapo wengine. Wapo wengine wanakufariji, ndio maana mimi huwezi kuona umuhimu wangu. Hatupendi maneno kama hayo. Tunapenda kusikia maneno bado tunahitajika, tunahitajika tuwe na furaha kwa sababu wao ndio furaha, sisi ndio furaha yenu. Kwa hiyo jitahidi kumuonesha mwanaume yeye ndio kila kitu katika namna hiyo. Lakini tano, tukazungumza kuwa bega lake la kulilia pindi anapohitaji kulia. Sasa hii kulia nimeweka tu, lakini kulia maana yake ni nyakati ngumu. Ukimwona mwanaume hakushirikishi pindi anapopitia nyakati ngumu, na kila ukimtafuta anakuambia kuna mambo fulani napitia, subiri nitakutafuta, na hakushirikishi, jua kuna mambo mengi hapa. Jambo la kwanza inaweza ikawa hakuamini. Jambo la pili inaweza ikawa bado hakuoni kama una ukubwa kiasi cha kushirikisha mambo makubwa kama hayo. Cha tatu, anakuona dhaifu. Cha nne, anajua hauna kitu cha kufanya hata akikushirikisha. Cha tano, anajua ndo utazidi kumtia stress. Kwa kuna mambo mengi yanamfanya mwanaume asikushirikishe mambo yake. Lakini ukiona mwanaume anapitia machangamoto ngumu na bado akakushirikisha, my friend, huyo mwanaume anakuamini na umepiga hatua kubwa sana kwake. Yaani uko lazi aliye mbele yako, machozi yamtoke, mimi siwezi, nachoka mke wangu, nachoka mpenzi wangu, nahangaika huku na huku, nachoka. Anaamua kulia tena mbele yako, ama anaamua kujionyesha dhaifu mbele yako, mke wangu, mimi naogopa, I don't know kama nitafanikiwa, sijui kama hichi kitu kitaenda kufanya vizuri. Yaani anakubali kwako kujiona dhaifu, maana yake anajua wewe ndio unaweza kuinua hali yake ya ndani. Wewe ndio unaweza ukamfanya awe comfortable pindi anapojisikia uoga na hofu, kwa sababu ni kweli unayafanya hayo. Anakuja, mke wangu, nafikiria kufanya kitu fulani, lakini naogopa, sijui kitafanikiwa. Anaamini unaweza ukamwambia kitu kitachomtia moyo afanye kitu, lakini kama anaamini akikwambia hivyo, yeye naye ndo ataanza, waulize wenzako, sijui mambo mengine sio lazima uyafanye. Kama unaogopa basi usifanye, yani imeisha tu. Basi kama unaogopa usifanye. Au mtu amepata matatizo anatafuta faraja, wewe unaanza kumwambia mambo ya kawaida tu kutokea. Sasa mwanaume mzima unalia, sasa ukilia mimi nifanyeje? Hey.
Kwa pia wanaume na sisi jamani ni dhaifu sana, ila tunajitahidi kuficha machungu yetu kwa sababu tunaamini wanawake zetu hawawezi kutusaidia kwa namna yoyote ile. Ndio unakuta ile tu anakuja kwako, mbona leo upo sawa? Nitakuwa tu sawa, poa. Hawezi kukushirikisha kwa sababu kwanza unaona atajiaibisha, aanze kulialia mbele yako, aanze kukuonyesha hofu. No, mwanamke huyu nikimuonyesha hofu naye atanidharau. Kwa hiyo kuwa mkubwa katika ile namna ya yeye kuona anaweza kukushirikisha mambo makubwa yanayotokea katika maisha yake. Sawa? Kuwa mkubwa katika namna hiyo. Na ikifika hatua na kushirikisha, basi mwanangu huyo ni noma sana. Si ndio? Lakini njia nyingine ya kumfanya afikirie kukuoa, akija kufahamu kwamba wewe ndio njia pekee ya majibu yake. Anajua kabisa nikiwa na changamoto hii, subiri nikaongee na mtu fulani. Nikiongea na mtu fulani napata ufumbuzi. Ndio maana hapa nasema jamani, mapenzi sio tu ile nakupenda, mapenzi pia inabidi uongeze maarifa. Nikisema njoeni tujifunze hapa darasani, namaanisha kuna vitu vya kujifunza uvijue. Tuachane tuna kuseksi na anampenda nipendi. Hayo hayana msingi. Huku ndio kuna msingi wa kuwafanya wanaume waseme nakupenda na niko tayari kuwa na wewe. Otherwise yes, upo tu kwa sababu ni mwanamke, ti upo tu ndio upendo, hakuna iko kitu. Lazima ufanye kitu ndio utakuwa unapendwa. Kwa hiyo hapa yeye anaanza kukuona kwamba wewe ndio majibu yake. Kwamba nikienda kwa fulani sikosi majibu, atajua cha kunishauri, atanifanya mimi nijisikie vizuri. Tutatafuta tu namna ya kufanya ili tutoke katika hii changamoto. Kwa kuwa bega lake la kulia sio tu paka akitoka machozi, lakini pindi anapokuwa pia katika changamoto, wewe ndio msaidizi wake wa kuweza kumuondoa katika hizo changamoto ukiwa comfortable kabisa. Even if na utapata hizo hisia, utajisikia na wewe kama kulia, utajisikia na wewe vibaya, lakini bado utamuonyesha anaweza akamove on. Sio akija kukuambia wewe ndio unachoka mara 10 na hali una bado unasimama, umuonyeshe nguvu zako. Huo ndio wakati wa kumuonyesha wewe ni mwanamke wa shoka. Kama tutasimama wote, mume wangu, haya amka, nenda leo sehemu fulani katafute hiyo kazi. Amka, nenda sehemu fulani kafanye hiki. Amka, vipi umefanya hilo jambo ulofanya? Hamna mke wangu. Mume wangu sasa ndo unaharibu. Ukianza kukata tamaa mapema, ina maana utashinda hata nguvu ya kufanya. Sikia, mwambie Juma hapo akusaidie ufanye kwa kitu. Au sikia, nikirudi mimi nitakusaidia kufanya kwa kitu. Kwa mfano, mimi nimeweka hapa simu najirekodi. Ina maana nikiwa na mwanamke, nitatamani huyo mwanamke aweze kunimotivate mimi, kunipa mimi moto zaidi wa kufanya hivi vitu. Sometimes natamani hata awe nyuma ya kamera pale ananishoot mwenyewe ananiambia hapo umekosea hapa. Unajua kitakuwa ni kitu tofauti na nikimpata mwanamke tu ambaye kakaa tu kwenye kiti, sio kapika pika viazi, no. Lakini ukiwa na mwanamke ambaye anashiriki katika hali zako za kimaisha na namna hiyo, chemistry yenu inakuwa kubwa na kikawaida unaongeza upendo juu yake. Kwa hiyo jitahidi uwe bega lake katika namna kubwa kiasi hicho. Kwenye group nimeongea zaidi ya haya niliongea, lakini haya ni tofauti na kwenye group. Sita, mfanye ajue kuwa kwa namna gani unashukuru kuwa na yeye. Sasa hii simple, sina haja ya kupoteza sana muda. Mfanye ashukuru kwa wewe kuwa karibu, yani kuwa pamoja naye. Maana yake tupunguze zile taarifa kwa maana juta, yani kwa na juta ile siku ya kwanza kuonana na ilani ya usiku. Yani usimuonyeshe kwamba yeye kuingia katika maisha yako ndio maisha yako yameharibika. Yani mambo yote yamekuwa hayaeleweki. Muonyeshe yeye amefanya maisha yako yakue kwa kiasi fulani, kakufanya ukue kimitazamo, ukue kimaisha, kakufanya uongeze furaha na amani katika maisha yako, pengine kakufanya uwe mama, pengine kakufanya upate kazi, pengine kakufanya ufanye kazi kwa ufanisi, pengine kwa hiyo lazima utafute engo nyingi za kumuonyesha kwa sababu yake mambo mengi yametokea. Kwa hiyo una furaha kuwa pamoja naye. Kwenye group nimeongea kwa utofauti, lakini hapa nimeongeza utofauti pia mwingine, si ndio? Sasa hii itamfanya mwanaume ajisikie upendo na hajione yani amekamilika ama amekubalika. Kwamba da, mwanamke wangu yani ndio akiwa na mimi anajisikia sana comfortable. Mimi ndo ninamsaidia kufanya. Kwa hiyo pia kikawaida itamtengenezea tu wewe kujiona ni kama mwalimu wako. Atajiona na deni kwako la kulifanya zaidi na zaidi na zaidi. Lakini itamfanya pia ajisikie vizuri kuona kuna mtu ananufaika katika maisha yake kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo kwa ufupi tunaongea kwa namna hiyo kwamba muonyeshe kwamba yeye ni sababu ya wewe kufanya vizuri katika maeneo mengi. Kwa hiyo unafurahi kuwa naye. Yeye ni sababu ya kuwa na furaha, kwa hiyo unafurahi kuwa naye. Kwa hiyo tupunguze sana hizi changamoto kuziendekeza kuwafanya hawa watu kama ndo wametuharibia maisha yetu kwa ujumla, si ndio?
Kwa hiyo tujitahidi pia tuwaonyeshe pia tuna furaha katika maisha. No matter kuna vipindi gani tunavipitia. Saba, njia ya saba tulisema mpe nafasi ya kuwa mwenyewe pale anapohitajika. Wanaume, hii niliongea tu vizuri hata kwenye group. Wanaume tunapenda sana kuna wakati tuwe peke yetu. Tuna mambo yetu hatupendagi kushirikisha wenzetu. Ipo hivyo. Yaani ipo hivyo tu nature. Tusicomplain kwamba mbona hajanishirikisha, au usije ukaiongezea pale nilipoisema kwamba anaweza akawa anapitia kipindi kigumu hataki kushirikisha. No, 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 no. Sometimes even if anapitia kipindi kigumu hataki kushirikisha, mpe muda. Wala usimwala kwamba oh, mbona uniambia au mimi ndio sina umuhimu, ukaanza kumletea tena mafumbo. Au mimi ndio sina umuhimu, wapo watu wanaoambiwa shida zako. Haya, sisi wengine si midoli. Kawaambia wao unawaelezea shida zako, waambie a a. Mwache awe comfortable, akijisikia kukwambia atakwambia. Kumpe muda pia labda wa kuspend na marafiki zake. Anapojitahidi kupata muda wa peke yake, usitake kumuonyesha ama kumfanya ajihisi kama anakukimbia. Yaani siku ya tatu leo hutaki hata kuonana na mimi. Haya bwana, marafiki zako ndio bora kuliko mimi. Haujui kwa nini sasa hivi uko sana na marafiki zake. Haujui kwa nini sasa hivi uko sana na familia yake. Mpe muda. Na simaanishi, nilikwambia pale kwenye group nilikwambia kwamba simaanishi umpe muda kwamba ndio usiwasiliane naye, usimpigie simu, no no. Endelea kuparticipate kama mpenzi wake. Ukitaka kutoka unamuaga, ukitaka jambo fulani la kumshirikisha mshirikishe, ukitaka ushauri fulani mshauri. Na yeye pia akikuhitaji kwa wakati fulani be there, kuwa pale, bwana mke wangu vipi, tunaweza kuonana leo, tunaweza kuonana, tutoke basi, poa, tunaweza kutoka. Kwa hiyo unampa huo muda, then utauona huo muda wewe kwa peke yake umeisha, anaanza tena kurudisha. Sasa hapa tutofautishe. Kuna kumpa muda kwa sababu mmegombana, mmeachana. Hii ni tofauti. Na hii kwamba mpo kwenye mahusiano bado, lakini mwenzako anakushirikisha kwamba kuna vitu anavifanya. Na hapa pamekaa vibaya hapa. Nadhani msinielewe vibaya, eleweni vizuri eneo hili. Kuna mtu upo naye katika mahusiano, hana muda na wewe. Sasa hii ni tofauti na kumpa muda. Kuna mtu yupo katika mahusiano, hakushirikishi hata kitu kipindi hana muda na wewe. Hii ni tofauti na pia mpe muda. Kumpe muda ni kile kipindi ambacho mpo wote, bado mnapendana, mnafanya activities zenu vizuri. Sio, unaelewa? Lakini kuna mambo anayafanya pembeni, si ndio? Tofauti na kawaida ukiwaga wewe unakuwaga involved katika mambo hayo. Sometimes pengine labda anataka kufanya surprise. Sometimes pengine kweli labda kitu ni cha aibu wewe kukifahamu. Sometimes ni kitu kikifahamu kinaweza kikaharibu mahusiano yenu. Kwa hiyo kuna mambo anayafanyia kazi, usichukulie tu katika negative way kwamba ana malaya tu huyo, malaya tu. Sometimes in positive way kwamba labda kuna jambo ambalo anaepusha jambo baya, ndio maana nataka mimi nijue, then mpe huyo nafasi, na muda wake ukiisha hata kutafuta. Kwa hiyo mwache awe comfortable, my friends. Wakati mwingine wanaume tunapenda wanawake wanaotuelewa katika namna kubwa kiasi hicho. Sio, unanielewa? Mpaka mtu anajua kabisa mimi mke wangu yani sipati shida kueleweshana naye, haniumizi kichwa. Kwa hiyo hakuoni kama ni mwanamke msumbufu anayekelakela, anakuona ni mwanamke very potential na ni muelewa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hii mpe muda, mimi nimeongea ni positive way. Usije na wazo la kusema kwamba wanaume wengine ukiwapa muda au ni wanaume wengine. Mimi nimeongea kwa wale wanaume wanaojielewa na wanawake wanaojielewa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya saba, mpe muda. Ya nane, kuwa na subra na onyesha uelewa. Kuna baadhi ya hapa kuwa na subra na iondoa, kuwa na subra na mahitaji yako, kuwa na subra na shida zako. Hapa kwenye kuwa na subra, naangalia mic kama inazima, maana unaweza kujikuta na rekodi vitu vyote vinanipita. Hapa kwenye kuwa na subra maana yake hata hiyo ndoa unayohitaji, kuwa na subra nayo. Mwache afanye huo mchakato. Mwache achakate kuona kama anafikia maamuzi gani. Nakumbuka pale nilikwambia ndoa ni maamuzi makubwa sana. Sio maamuzi ya haraka kama unavyoyafikiria kwamba eti inabidi atokee tu kesho aseme na kuoa akakuoa. Hapana. Atateki muda na yeye, ataongea na washauri wake, atatazama marafiki zake. Kuna somo moja nilizungumza lile mambo yatakumfanya mwanaume akupende. Nilisema kuwa karibu na familia yake, ipende familia yake, kuwa karibu na rafiki zake, wapende marafiki zake. Hawa pia wana reflect katika namna ya mwanaume kufikia maamuzi ya kukuoa. Nadhani somo hili hili mbele kule nilisema. Si ndio? Kwa hiyo kuwa na subra kwa sababu yupo katika mchakato wa kukuoa. Na hii subra itamfanya yeye pia awe comfortable kuzidi kujiaminisha huyu ni mwanamke bora nikiwa naye. Lakini na uwe muelewa, nikasema subra na uelewa. Usiwe na subiri tu afu kaendelea kuwa na gubu. Elewa. Pia hii hata kwenye kuomba hela, una shida yako, bwana mume wangu nisaidie kitu fulani.
Sawa, kwa sasa hivi sina, subiri nifanye kitu fulani, nikipata nitakucheki. Likawa deni na ugomvi na kununiana. Uliniahidi Jumamosi, una lolote wewe, hujali shida, hujali shida zangu, wewe shida yako kunitumia tu starehe tu, kila siku unakunywa bia, mimi unaniambia una yeye. Muelewe subira na bado endelea kumuelewa. Kwa hiyo nimeongea mengi sana kwenye group sana ya subira, nisipoteze sana muda hapo, lakini hapa niliongea, si ndio? Itamhakikishia kuona ndoa kwako sio upendo bali ni jambo lenye umuhimu tu kimaadili na kidini. Hii umeona subira inaongea mambo mengi tu. Subira pia inaweza ikamfanya naye, jamani, kwenye group msome jamani, kwenye group pia kuna mambo mengi. Hii subira pia inaweza ikamfanya naye pia asione upo kwa sababu hicho kitu kinachokufanya usiwe na subira. Sio, haone upo kwa sababu yake, na hayo mambo yana muda wake wa kufanya. Nadhani tumeelewana eh? Kwa kuwa na subira katika namna hiyo. Ya tisa tukasema usihalalishe uawala. Kuna watu wako very comfortable leo jamani, yaani wapo very comfortable, wao hawajali ndoa, hawajali nini, hao watoto watano sita, mtu ana watoto watatu hajaolewa na mwanaume huyo huyo, ana watoto wawili hajaolewa na mwanaume huyo huyo, yaani ni mpaka washaoana, ni kiubishi ubishi, yaani tuseme ndo ndoa yake hiyo. Usihalalishe uawala, maana yake hapo usihalalishe kusaza ovyo, usihalalishe kuishi ishi ovyo na yeye, usihalalishe kufanya fanya ovyo na yeye. Lazima uhakikishe unaelewa mambo ya msingi yanayotakiwa kufanyika, no matter unakosea. Sio kwa sababu unalala naye basi umuonyeshe kwamba da, sasa ndo nitafanya nini, kama kulala tushalala tena basi. Ndoa sio kulala tu. Ndoa ina umuhimu wake tofauti na sex. Ndoa ina umuhimu wake tofauti hata na kuosha vyombo. Kwa hiyo muonyeshe tunayoyafanya si sawa, japo tunayafanya kwa sababu ya upendo. Si ndio? Si unanielewa? Ndio hapa nikasema unaweza ukawa unapika, unapakua, unafanya kila kitu ambacho anatakiwa kufanya mwanamke ama mke, lakini muonyeshe kwamba unaelewa hivi vitu anatakiwa kumfanya mke, sio lakini navifanya kwa sababu ya upendo na naamini lengo letu ni zuri, tutakuja kutufanyaje kuoana. Kwa hiyo pia hii itachangia na kuna baadhi ya mambo pia upunguze. Umeona? Hii itachangia pia kuna baadhi ya mambo pia upunguze, usio unafanya kwa mara kwa mara. Kama mimi napinga sana mtu kuishi na mwanaume. Yaani utoke kwenu ukaishi na mwanaume. Mimi nitakuona una mwanamke una matatizo sana. Yaani hakuna pa kuishi na mwanaume huja kuishi naye. Kwa sababu ishi na mwanaume wanaotakiwa kuishi pamoja. Yaani watu wanaotakiwa kuishi pamoja ni mke na mume. Wewe umetoka wapi? Kwa pia kuishi na mwanaume pamoja kunarahisisha pia kuona kwamba okay, kwa nini muoe? Kwa nini nipoteze gharama za kuoa wakati jiko limekuja lenyewe ndani? Sio, ushanielewa? Ushawahi kuonaga mtu akiwekwaga wifi, akimwambia ni hotspot hapo. Wewe ukimhotspot mtu kuna haja gani ya kununua bando? Sasa kuhamia kwa mwanaume ni kama umemhotspot. Anatumia internet ya bure, bando la bure. Kwa nini atupoteze gharama ya kununua tena bando lingine? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo lazima uyapunguze kuyafanya kama huwezi kuyaacha kabisa, ili kumuonyesha yeye kuna namna inabidi anunue pia bando. Kuna wakati wa sport inakupo network ina shake. Kwa hiyo kama una taratibu za kuhamia kwake, nadhani ingekuwa vizuri pia ungekuwa unaenda tu kwake na kuondoka. Umeenda hata siku moja mbili unaondoka. Yaani isiwe ile ndo akikohoa tu mwenyewe, vipi leo nataka nije uje nimisi. Unakoma, hapo itakuwa mna lazima tena kuoa. Kwa hiyo kuna activities unazifanya zipunguze, unampikiaga chakula, unafanya sometimes unakausha kidogo hamisi. Anasema mke wangu natamani chakula. Vipi leo? Kama mume wangu leo unajua kaeka kidogo kama aone kuna kitu anakikosa ukiwa mbali. Si umenielewa? Maana yake hapo hujahalalisha uhawa. Lakini akiwa kila kitu anakipata, yani sasa kuna haja gani ya wewe kuwa mke tena wakati wewe ndio ushaanza kufanya kila kitu kama mke kwa asilimia hiyo 100. Kule kuna moja nilisema fanya activities kama mke kwa sababu ndio lengo. Si ndio? Lakini usihalalishe uwawala kwamba fanya, lakini usihalalishe kama ni rasmi. Lakini pia usihalalishe uwawala maana yake usionekane kama umesuswa. Hii kila siku nasemaga, una wazazi, una ndugu zako.
Lazima yeye pia awaheshimu. Atawaheshimu vipi? Kutokana na wewe unawaheshimu. Muonyeshe na wewe una kwenu, sio kwamba huna pa kulala, sio kwamba hauna pa kula, sio kwamba hauna fedha. Kujiweka kwa mwanaume ama kufanya kila kitu kwa mwanaume ni kama sasa umejitelekezesha, eh? Umejitelekezesha kwa mwanaume. Kuna wanaume wanaishi na wanawake ambao huyo mwanaume hamjui hata mzazi wako. Mamako anajua upo kwa Juma Juma, sio kwa Majamila, kwa shoga yako, kumbe upo kwa mwanaume unaishi naye. Mamako anajua upo chuo, kumbe upo kwa mwanaume unaishi naye. Sasa hii ni bahati nasibu. Kiukweli haiwezi kuwa heshima nzuri. Si unanielewa? Ili kumuonyesha mwanaume unajiheshimu, wewe sio muuni. Ni lazima kuna vitu uvifanye kiprotocol. Kwamba ajue unajua nini, mimi hapa nawadanganya wazazi, sipo nyumbani, nipo kwa mtu fulani. Sifurahii kuwadanganya wazazi. Unajua ndio wazazi waliotulea. Kwa nini naendelea kuwadanganya? Kwa nini naendelea kuvifanya hivi vitu? Kuna ugumu gani na sisi kusema wewe kuja nyumbani wakujue na vitu vingine vikawa rahisi tu. Sio kwamba ndo anakuambia tena. Kuna wakati mwanaume anakuambia kabisa, sasa hapo nyumbani utaagaje? Utaweza kweli kutoka? Ah, hamna. Kuna shoga yangu moja anakaa huko huko, najua jinsi gani ya kuaga. Wana waaga, mbona hawana neno nyumbani, hawana neno kabisa. Wakijua kama hawawezi kujua, yani wewe ndio unataka kuwaficha wazazi wako. Yaani jamaa anakulazimisha kwamba nyumbani kwenu ni shida, bado na wewe uonyeshe ni shida, wewe unamuonyesha sio shida. Mwambie kweli ni shida, unajua hapa nyumbani wakijua mimi nimeenda kwa mwanaume sio poa, lakini tutaishi maisha mpaka lini? Kwa ajili tusifanye kitu. Muonyeshe, sio jionyeshe ndo mtoto wa mbwa, ni kwamba mimi naweza nikalala kwako hata mwaka mzima na wazazi wangu hamna noma. No. Hata kama kweli nyumbani kwenu hamna noma ama nyumbani kwenu maadili hakuna, lakini jitahidi kumuonyesha nyumbani kwenu ni watu wenye maadili. Kwa maana akikudharau haoni kama anatakiwa kuwa na mwanamke asiye na akili. Kila mwanaume tunatamani kuoa mwanamke mwenye akili, anayejielewa, mwenye heshima, anayeheshimika. Kama akianza kukuona wewe hauheshimiki, haujiheshimu, familia yao uliotoka mbovu, mwanaume gani anataka kuoa ukoo wa namna hiyo? Kwa hiyo atakuwa na wewe around kwa sababu kwa muda huo atakuwa bado hajakuchoka, anaendelea kukutumia. Lakini itapofika wazo lake ya kutaka kuoa, ndio hii mnaona mara nyingi, nimekaa naye miaka 8, kaja kumuoa mwanamke mwingine hata miezi 3 hawana. Alikuwa na wewe kwa sababu alikuwa na muda wa kuchezeana na wewe. Wakati wako wa kuoa ulipofika, wewe hukuwa mke sahihi wa kuoa, kwa sababu alikuwa akishakujua wewe sio mwanamke sahihi, kwa sababu ulikuwa ushajaribia huku, uliishi kichokola chokola na yeye, na yeye akiangalia sema huyu mwanamke huyu nilivyoishi naye hivi kweli kwenye ndoa yangu anaweza akadumu huyu? Huyu simuelewi. Kaenda kukioa chombo kipya chenye maadili, chenye kuelewa nini maana ya ndoa, chenye kuelewa thamani yake. Wapo watu wanalalamika, kakaa na mwanamke mwanaume miaka 3, kamzalia hadi mtoto sometimes, alijua ndo ataolewa yeye, mwanaume kaenda kutafuta mwanamke mwingine wa kumuoa, afu yeye kambakisha tu nini. Ukitaka tuendelee kwa tunaendelea na starehe zetu, lakini ndoa sio yako, ndoa ya mtu mwingine. Kwa hiyo usihalalishe uawala kumuonyesha kwamba wewe ni konki, wewe ndio chula, wewe unaweza ukafanya mambo yote kwa ajili yake. Sometimes jiwekeweke mbali kidogo. Sasa hii tofautisha na yule mwanamke ambaye yeye anafanya kila kitu kama mke na akiwa hajaolewa. Hii nilisema hapa, lazima utofautishe. Mwanamke anaweza kufanya kila kitu bila kujali na akiwa hajaolewa. Huyu tunazungumza bahati nasibu, lakini kielimu hatuwezi kumweka huyu kama ni mtu mwenye akili na bahati. Sawa? Sometimes usijisikie vibaya mwanaume akitaka kukusaliti. Wakati mwingine ili upate wateja, waache wateja waende kwenye bidhaa nyingine ili waone ubora wa bidhaa yako. Ndio katika mapenzi pia. Wakati mwingine muombe Mungu tu akuepushe na maradhi, ila waache wadhani ama waende kwa watu wanaodhani ni bora ili waje kujua ubora wako. Si ushanielewa? Yeah. Kwa hiyo usiwe na hofu ya kusema kwamba nikishindwa kufanya kitu hiki hapa ataniacha ataenda kwa mwingine. No. Wakati mwingine watu wanatakiwa wajifunze kwa vitendo. Atajifunza, alafu akirudi kwako atarudi kwako na discipline, lakini hakikisha anarudi kwako akukuti kama alivyokuacha. Tofauti ya wanawake wengi wanaonesha misimamo ya kuwafanyia vitu fulani wanaume wanaona sasa mimi nakuwa na mwanamke hata sijai kulala naye, maisha mimi siwezi hayo. Mwanamke anataka kulala na mimi nioe. Basi bwana, mimi natafuta mwingine, anaenda kutafuta mwingine, anatafuta, anakuja kuona hawafai chochote, anarudi tena kwako. Akirudi kwako, vipi, nimekumisi, vipi, umeshamaliza mambo yako? Ah, mna bwana, sijaenda popote. Hapo hapo karibu wewe, wewe. Leo tunaweza kuonana. Unaanza tena kuhofu, nikimkatalia atakimbia tena, usubiri tu nimpe. Unakata lingi, unampa. Ukimpa mwa umeharibu. Ushanielewa? Kwa hiyo Usihalalishe uwawala katika namna pia ya kutokuogopa kwamba atakukimbia. Kuna mambo yafanye kwa malengo yako, kwa matakwa yako na kwa malengo yako. Hiyo ilikuwa ni ya 9. Ya 10, njia ya 10, jenga mahusiano mazuri na familia yake. Hii nilitoka kuiongea na wala sitoiongea sana. Maanake wajue familia yake, shiriki katika activities za familia, kuna msiba, kuna sherehe, tembelea tembelea siku moja nyumbani, jua nyumbani wanapenda mama anapenda kitu gani, dada anapenda kitu gani, uwanunulie vizawadi zawadi. Hii sio kujipendekeza my friends. Na nataka muelewe. Hii ni namna ya kujenga mahusiano. Hii watu wana apply hata katika kazi. Bosi wako unapomletea sana zawadi fulani fulani. Ni namna ya kuwin hali ya mtu, kuishinda hali ya mtu, akawa anakupa wewe kipaumbele. Kwa ndo maisha yalivyo. Na ndo maisha yetu tunayoishi. Hata katika mahusiano, mwanaume anataka kukuwini wewe kihisia na wewe unataka kumuwini mwanaume kihisia. Kwa hiyo it's just a normal, usijisi kama unajipendekeza. Kwa hiyo waelewe familia yao, kama utakuwa unawaletea zawadi siku moja moja it's okay, shiriki katika activities zao, waelewe marafiki zake, shiriki nao katika activities pamoja. Lakini kwa marafiki zake kuwa na heshima kidogo, nilisema marafiki zake wanaakisi kitu wakikuona wewe, yani ukiwa ni mwanamke ambaye hata rafiki yake mmoja anaweza kusema hivi, mimi siku nikitaka kupinduka napinduka hapa. Wewe sio mwanamke mzuri. Kwa sababu tunao wanawake ambao mtu anatembea na rafiki wa mpenzi wake. Wapo marafiki wengine wauni sana. Jamaa akishakutambulisha wanaanza kukutolea macho, akishachukua namba anaanza shemeji vipi upo poa? Leo uko wapi tutoke? Unaanza tena kutoka na mashemeji zako, jamaa hajui. Sometimes imetokea kitu bwana, nasikia kuna nani Juma ananiambia hivi na hivi, toa omba ruksa kule au ambie wale wamuombe wa kuombe ruksa kwa jamaa. Jamaa anapiga simu, bwana shemeji, tunaweza kumpata shemeji, tuko na shida ya mtu mmoja hapa kwenye kuigiza, tuko na shida ya mtu mmoja hapa kwenye sio kufanya video nini. Hey. Sio mashemeji wanaanza kupekua pekua, wanakuona, wanakupima, na mtoto huyu mimi mwenyewe naweza nikapiga, shemeji kapiga. Heshima yako itakuwa mbovu sana, kwa sababu inapokuja swala yeye anavyoongea na yule rafiki yake kwamba nataka nimuoe, usiamini rafiki yake atamsupport. Kwa sababu rafiki yake ataona hii hatia siwezi kuishi nayo, yani huyu amuoe yule. Tanda, lakini umemchunguza, umemjua vizuri. Wataanza kuweka ile umakini wa kumtia wasiwasi asifikie hayo maamuzi. Wanaweza wasimshauri direct kumwambia sikuoe, lakini watamwekea tu kama vikwazo vya wasiwasi kumuonyesha kwamba hawajakuamini. Kwa hiyo pia jitahidi unaishi nao vizuri na unaishi nao kwa hekima na adabu. Usijiachie sana. 11 tulisema misimamo. Hapo ndo tunarudi kule kwenye lengo la kufanya kuingia katika mahusiano, lakini pia tunarudi pale kwenye kitu vile unavyojisikia na unachotaka, lakini pia tunarudi pale usihalalishe uwawala. Hii sasa tunakuja kuwa na misimamo. Pamoja na utampenda, utamuheshimu, utamuhitaji sana katika maisha yako, lakini hakikisha hiyo haivunji makubaliano yenu, haivunji malengo yako. Tulipanga hiki mpenzi wangu, tulipanga hatufanyi hiki mpaka tufunge ndoa, ama tulipanga hatufanyi hiki mpaka tufanye hichi. Tubaki katika misimamo, kwa sababu misimamo ndio itafanya kwanza malengo yatimie. Tulipanga hichi, basi tutahakikisha hili linatimia. Kwa sababu ya nini? Ya misimamo. Kwa hiyo kuwa na misimamo kwenye yale mnayokubaliana na kwenye yale uliyopanga. Na yeye akiona una misimamo mikubwa kiasi hicho na ni mgumu kwake kulingana na mliyokubaliana, pia itamjengea picha kuona huyu mwanamke ni mgumu sana mwanaume kumuingia. Kwa atakuwa comfortable sana na wewe akiamini kwamba hakuna mwanaume atakayeweza kukuiba kwa sababu ni mtu mwenye misimamo yako na unasimamia misimamo. Kwa hiyo hii itakusaidia sana sana sana. Kwanza kuhakikisha mwanaume anatimiza makubaliano, kwa maana anaamini mpenzi wake ni mtu wa kufuatilia sana misimamo. Lakini pia itamfanya yeye aamini kwamba wewe ni mwanamke imara sana kwa sababu hautikisiki na hisia zako. Lakini pia kiukweli hii ina faida na wewe kwa sababu utasimamia vitu unavyoviamini na kwa muda unaotakikana. Tofauti na ile uko random tu. Leo umefanya hichi, kesho ukasema hichi na umebadilika hichi, mambo yatakuwa hayaendi kwa wakati na katika njia ile ile. Sitaki kuongea sana kwa sababu kwenye group niliongea sana. Kwa hiyo inatakiwa tu asikuone katika picha iliyobadilika badilika. Kama mwanamke ambaye hana misimamo, tulipanga hichi, umefanya nini? Tumefanya hichi, umefanya hichi, na asifikirie pia kuja na maamuzi tu. Ukiwa na misimamo mwanaume hajagi tu kwa kuamua. Sometimes tena anakuja kwa kuomba ushauri. Hivi mke wangu, nilikuwa nafikiria kitu hiki. Tuliongea hivi kweli, lakini hivi hatuwezi kufanya hivi. Anaomba ushauri. Lakini ukiwa mwanamke ambaye huna misimamo, mwanaume anatoka huko anakuja na jambo jipya. Bwana, nimefikiria hili tuachane nalo, tufanye hili hapo. Ya, sawa kama umefikiria hivyo, no. Kwa mwanamke mwenye misimamo kwa stable. Ili naye akiwa anafanya maamuzi ahisi yuko na mwanamke, kuna uwepo wako ufikirike pale.
Na uparticipate katika maamuzi mapya ama jambo jipya la kufanya. Lakini pia misimamo ni vitu vizuri namna hiyo. Mwanaume anapenda sana kuwa na mwanamke mwenye msimamo. Ya 12 ambayo ndio ya mwisho, njia ya 12, mtangulize Mungu. Hii tulisema tunapanga, lakini Mungu pia anapanga zaidi, si ndio? Tunawapenda wanaume, lakini hatuyasikii mambo anayosema mgongoni kwetu, hatuyaoni mambo anayofanya mgongoni kwetu, lakini Mungu anayaona yote yanayofanywa nyuma ya pazia. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaamini huyu ndio mume wangu, lakini Mungu ukishaona huyu sio mumeo, kwa sababu anajua hata yaliyojificha ndani yake, anajua hadi lengo la mwanaume kwako ni lipi. Kwa wewe unaona anapokudanganya, Mungu anauona ukweli wake. Kwa Mungu atamuepusha huyu mwanamume na wewe. Kwa kuna watu wanaondoka katika maisha yetu, sio kwamba tumelost ama sio kwamba tumepoteza, bali tumepata. Sio kwamba tumefeli, bali tumefanikiwa, kwa sababu laiti angebaki angeharibu maisha yetu. Kwa Mungu anawaondosha watu katika maisha yetu kwa sababu anayasikia wanayozungumza ambao sisi hatuyasikii, anayaona wanayofanya ambao sisi hatuyaoni. Kwa tuheshimu sana wakati wa Mungu, tuheshimu sana maombi ama majibu ya Mwenyezi Mungu kwetu. Tunakaa tunamuomba Mungu atuletee wanaume bora, atuletee wanawake bora, lakini tuwe tayari pia kwa majibu atakayotujibu pindi tutakapopoteza au tunaodhani ndio bora kwetu. Kwa hiyo tumuongoze Mungu, tuendelee kumuomba Mungu. Kama ni heri, basi na ikawe heri kwa namna yoyote ile, na kama siyo heri, basi siwe heri kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tuwe tuna wakati huo. Tumeongea mambo mengi hapa, lakini tuhakikishe unaweza ukayafanya yote haya, lakini Mungu akisema huyu sio sahihi kwako, haiwezi kuleta impact. Lakini kama Mungu amesema huyu ndio mwanaume sahihi kwako, basi haya unayofanya ndio yatakuwa kichocheo na Mungu ataenda kuyabariki yakafanye kazi katika lengo lako. Sawa sawa. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 12 na ilikuwa ya mwisho. Mtangulize Mungu katika machaguo yako. Hapa tukaenda kuhitimisha, si ndio? Labda kwa sitaki hitimisho tulizungumze kwa sababu muda ushaenda sana. So hii ilikuwa ni maelezo marefu, maana nilisema mafupi sasa kwa marefu. Ni maelezo marefu ya undani kidogo kuhusiana na hii somo letu la wiki hii la kwamba jinsi ya kumfanya mwanaume wako akupende. Nimeongea mambo mengi sana, lakini pia katika group nimeongea mambo mengi zaidi zaidi zaidi. So nadhani wewe ambaye unanielewa sana ukinisikiliza utakuwa umenielewa mwana group. Nisikuchoshe sana, nikutakie utazamaji mwema wa hiki, lakini pia usiache kuendelea kusoma masomo niliyokutumia. Hadi wakati mwingine tena tukutane katika somo letu jipya. Sasa naruhusu maswali, nifuate inbox, niulize hapa hapa, whatever the case, lakini naamini nimekusaidia kwa kiwango kikubwa sana. So kama unahitaji mwanaume wako akuoe, haya ni mambo ya kufanya, ila namba moja ni lazima uzingatie sana utayari wako. Isikilize namba moja kadri uwezavyo, ili uweze kujihakikishia uko tayari. Na mwenzako je, yuko tayari? Kuna changamoto ya wewe ukawa tayari kuolewa, lakini mwenzako hayupo tayari. Sasa hapa tayari lugha ni gongano. Utakuwa kila siku unapata tu, unakuwa frustrated tu, unatamani hiki, mwenzako hataki hiki. Kwa lazima pia na wewe umuelewe mwenzako yupo katika mlengo gani, yuko neutral. Ndio maana somo litakalofuata nitakuja kukuambia mwanaume aliyekuwa tayari kukuoa ni mwanaume wa namna gani. Sio, unaelewa? Kwa hiyo pia hilo somo linalofuata litakuelewesha unaweza ukajitoa kwa mwanaume wa aina gani. Sio kila mwanaume ujitoe tu, kuna wanaume wengine akili zao zimeruka. Kwa hiyo usijiingize katika mitego hiyo. Lakini hili ni somo litaenda kukusaidia sana kama uta apply haya yote niloweza kukufundisha. Hadi wakati mwingine tena, nawapenda sana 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 sana. Bye bye.